Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Januari 31, 2019 imepiga kalenda kesi ya uchochezi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Kesi hiyo iliyokuwa inasikilizwa na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri ambaye ameteuliwa kuwa jaji ilitajwa leo mbele ya hakimu mfawidhi Calvin Mhina. Wakili wa serikali Wanko Simon ameeleza mahakama kuwa shauri hiyo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na wanarufaa maalum ambao bado haijasikilizwa, hivyo wanaomba ahirisho. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mhina ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 14 mwaka 2019 kwa ajili ya kutajwa tena. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu. Wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 maeneo ya Dar es Salaam. Ni habari kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kulike na kucomment katika page yetu ya Icon TV. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem ikiwemo mijadala exclusive pamoja na magazeti. Mimi naitwa Prosper Kaijage.
Kuona. Nafurahi kukuona. Umefarijika. Tulikusema mahali jana lakini nashukuru sana kukuona leo. Vizuri, jina lilidondoka tu kwa hiyo
Kwa njiani bwana, mbona baraka umeshapewa. Umebarikiwa.
Tunatoka. We need to go. Na utakuwa unaenda Korogwe.
Mimi niko Kwa sababu naenda nimezika mtoto wake. Mufti. Mufti. Wanazika Korogwe. So ninakwenda na kurudi. Hapo sasa hivi ndio
Basi pole.
Kesho Kesho evening.
Acha nikutumie. I was supposed to be in Arusha leo. Ya unaona, kwa hiyo ngoja ni schedule kwanza. Alafu nitachukua namba yako kwa James.
Kwa James. I will appreciate. Let's meet tomorrow. I think tomorrow is a good day.
Lakini vile vile nasikia mwisho
Yeah. Would you like to see me? Mimi sasa ngoja kwanza nitoke niende ni then niwe free. See the
Jamani, asanteni.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.